Ni Jumanne ya tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka 2016, unaelekea elekea ukingoni hivyo. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Naam, tunaanza na habari Tanzania. Matukio ya ukatili kwa wanawake na watoto yanaelezwa kuendelea kukithiri zaidi majumbani pamoja na mashuleni, hali ambayo inailazimu serikali kuja na mpango kazi wa taifa wa kukabiliana na tatizo hilo ndani ya kipindi cha mwaka 2017 2018 hadi 2021 2022. Taarifa ya Ntibashima Edward ambayo inasomwa hapa na Doto Bahemu ina ufafanuzi zaidi.
Sasa umegeuka wimbo, wimbo ambao kila itwapo leo utasikika mtaa huu ama ule, kijiji hiki ama kile, mkoa huu ama ule. Hata hivyo, hakuna hata mwanajamii mmoja anayevutiwa na mashairi yake, kwani kila unaposikika husababisha masikitiko makubwa. Wimbo huo sio mwingine ni ule wa taarifa za matukio katili kwa wanawake na watoto ambazo zimekuwa zikiripotiwa mara kwa mara. Tayari serikali imeliona hilo na kulazimika kuja na mikakati mbalimbali.
Mtoto atakapofanyiwa kitendo, najua kwamba kuna mwalimu wa nidhamu. Tunataka kuwe na kama sehemu rafiki ambapo mtoto amefanyiwa jambo ndani ya shule, basi anakimbilia katika hilo eneo ili kuweza kupata msaada wa haraka.
Tatizo hilo linawakutanisha mawaziri 9 kutoka wizara mbalimbali kuona namna ya kukabiliana kwa pamoja na hali hiyo.
Wahakikishe wanazingatia mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto utakaozinduliwa hivi punde.
Tunataka kupitia sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kubaini mapungufu ya utekelezaji ambayo wadau wameyaona na kuifanyia sheria hiyo marekebisho stahili.
Mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto utakaotekelezwa katika kipindi cha mwaka 2017-2018 hadi mwaka 2020-2022 unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 267.4 hadi kukamilika kwake.
Kampuni ya ujenzi wa miundombinu ya Grantech imejitolea kujenga barabara yenye urefu wa kilomita 1 kwa kiwango cha zege kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 500 ikiwa ni mchango wake kwa maendeleo ya mkoa wa Dar es Salaam. Taarifa ya Rahel Chizoza inasomwa hapa na Asia Matona.
Ujenzi wa barabara ya Shimo la Udongo ukiendelea. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizindua ujenzi wa barabara ya Shimo la Udongo kuelekea EPZ Kurasini jijini Dar es Salaam inayojengwa kwa msaada wa kampuni ya ujenzi ya Grantech, kama anavyoeleza mkurugenzi wa kampuni hiyo Atu Patrick.
Barabara kwa kiwango cha kilomita 1, cha urefu wa kilomita 1, ambacho gharama awali zile mita 500 ambazo zingegharimu kiasi cha shilingi milioni 350, lakini baada ya kuongezeka tukaamua baada ya kupata ombi kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa hivyo tumekubali ombi lake, tutamuongezea nusu kilomita tena ambayo gharama yake itagharimu kiasi cha shilingi milioni 700.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema barabara hiyo itasaidia kupunguza msongamano wa magari kutoka bandarini.
Kwa umuhimu wa bandari yetu na kwa umuhimu wa uchumi wetu, hasa tunaofahamu tunakaa katika jiji la Dar es Salaam, maana yake bandari ndio inabeba kila kitu. Kwa hiyo wananchi hawa kupitia kampuni hii waliona ni vyema nao waunge mkono. Mimi walivyokuja kunifuata wakaniambia wanataka watoe mchango wao angalau wa kusaidia kuongeza jitihada za maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam na kumuunga mkono pia rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya.
Musa Mango ni miongoni mwa madereva malori kutoka bandarini ambao hutumia barabara hiyo.
Kutokana na hii hali ya hapa, jinsi utengenezaji wa barabara huu utatusaidia kwa sisi wa malori, kwa sababu zamani ilikuwa kuna mashimo mengi sana, gari zinakwama, unapata usumbufu wa kupakia mizigo, hata gari inawezekana ikapasua hata katika chombo chochote katika kwenye gari.
Wadau wengine wametakiwa kujitokeza ili kuchangia maendeleo ya mkoa wao ambao utajengwa na wana Dar es Salaam wenyewe.
Jamii imetakiwa kutoa ushirikiano wa kutosha kwa wadau pamoja na asasi zinazojihusisha na masuala ya kuisaidia jamii ili kuwawezesha wanafunzi kupata elimu bora yenye kukidhi kiwango kilichowekwa na serikali. Elisante John ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Godfrey Kusolwa.
Kwa kipindi cha muda mrefu, serikali imekuwa ikishirikiana na mashirika na asasi za kiraia katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo inayolenga kuwasaidia wananchi, ambapo kwa kiasi kikubwa ushirikiano huo umeleta matokeo chanya. Ili kuyawezesha mashirika hayo kuendelea kutekeleza miradi ya maendeleo, jamii imehimizwa kushirikiana na asasi hizo ili ziweze kuendelea kusaidiana na serikali.
Tumeweza kuwajengea wanakamati wa shule 30 zilizopo kwenye mradi uwezo, wakafahamu hasa majukumu yao katika shule. Pia tumeweza kuwajengea uwezo wakafahamu ni nini ambacho kama kamati wanapaswa kufanya ili kuhakikisha shule zetu zinatoka katika hali zilizokuwa nazo sasa hivi.
Changamoto ya kwanza ni kule kubadilishwa kwa kamati za shule mara kwa mara, ambapo pale tunapowapa mafunzo kamati za shule, zile kamati zilikuwa zinabadilika. Wakati tunaenda kufanya follow up shuleni, tunakuta kuna watu ambao tuliwafundisha lakini hawapo tena. Hiyo inaathiri sasa kule kwenye jamii.
Katika mkutano uliokutanisha wanafunzi na walimu wa shule mbalimbali mkoani Singida, baadhi ya walimu wa shule za msingi wakatumia mkutano huo kuomba kuboreshewa maslahi yao.
Wazazi wa vijijini ni wagumu kuelewa, yani kwanza mpaka waelewe kuhusu huu mradi unahitaji nini, ni ngumu. Tunapata changamoto kukaa na wazazi tuwaelimishe waelewe hili.
Katika shule ambazo zina changamoto kama shule hizi ambazo tuko hapa kwamba tuna upungufu wa vyumba vya madarasa, vyoo, miundombinu, ndio madawati.
Mary Mkumbo ni afisa elimu kata ya Mtinko halmashauri ya wilaya Singida, ambaye ameshukuru mashirika yanayoshirikiana na serikali katika kutatua changamoto mbalimbali za elimu.
Kuwatambua na kuwathamini wanafunzi ili kuwajengea uwezo wa kujua haki zao za msingi. Walimu wamepata nafasi ya kuweza kujua changamoto zao.
Na mtazamaji, baadaye nitakuletea taarifa ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini kwa sasa hebu tumwangalie Mwewe ameruka katika maeneo gani?
Wahusika wa jengo la Posta Bukoba, hata kama majani yaliyokuwa yameota kwenye jengo lenu mumeyaondoa, lakini mambo bado kwenye mjengo wenu. Hebu uangalieni huo, uangalieni ndugu zangu. Mwewe kama atayabainisha mambo yanayohitajika kufanyiwa marekebisho katika jengo lenu hili, mutamuona mnoko mno. Lakini kwa ufupi, hebu liangalieni jengo lenu, halafu mujiulize, ni majani tu ndiyo yaliyoharibu jengo hili? Je, huu ubao ulioyashikilia maandishi yenu posta mumeridhika nao? Na haya mabaka mabaka ya rangi yaliyochoka, je, yamewaridhisha? Hivi ofisi hii ipo Bukoba mjini au ipo kijiji gani hasa? Wahusika, Mwewe alipoonyesha jengo hili hapo awali hakuwa na maana kuwa muondoe majani tu ndiyo mambo yamekwisha. Alichodhani Mwewe katika jengo lenu ilikuwa ni marekebisho ya usafi wa hali ya juu ili mjengo wenu huu upendeze kama majengo mengine hapo Bukoba. Ushauri wa Mwewe kwa wahusika, hebu fanyeni usafi. Mwewe ameshawaonyesha, halafu anaruka zake. Huyo.
Hiyo ndiyo kazi yake Mwewe. Na sasa tuangalie taarifa ile ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kikao chake cha siku moja jijini Dar es Salaam ambacho kimefanyika chini ya mwenyekiti Dr. John Pombe Magufuli, kimefanya mabadiliko makubwa ya kiuongozi na uendeshaji ikiwemo kupunguza idadi ya vikao ndani ya chama hicho. Ungana na taarifa ya Rahel Chizoza ambayo inasomwa hapa na Tamimu Adamu.
Sera kubwa ya Dkt. John Magufuli ni kupunguza matumizi na uwajibikaji kupitia kauli mbiu yake ya hapa kazi tu, na ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM anachokiongoza tayari ameonyesha njia kwa kuja na mabadiliko makubwa. Akisoma maamuzi ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM iliyokutana chini ya mwenyekiti wake Dkt. Magufuli, katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye amesema idadi ya wajumbe wa halmashauri kuu imepungua kutoka 388 hadi 158.
Tumefanya kupunguza idadi ya wajumbe kwenye kamati kuu kutoka 34 kwenda 24. Tumepunguza idadi ya wajumbe kwenye halmashauri kuu kutoka 388 kwenda 158. Tumepunguza idadi ya wajumbe kwenye kamati ya siasa ya mkoa na kamati ya siasa ya wilaya.
Kikao hicho pia kikatoa maamuzi kuhusu uhakiki na mabadiliko ya kadi za wanachama.
Pamekuwa na idadi zinaongezeka kila siku, lakini zipo hisia kwamba pana wanachama hewa, na tukadhani ni muhimu ukafanyika uhakiki upya, na uhakiki huu utafanyika kwa kubadilisha mfumo wa kadi tulizonazo. Tunahama kwenda kwenye mfumo wa kadi za kielektroniki.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa CCM Rais Dr. John Magufuli ametoa wito kwa wanachama wa chama hicho kuchagua safu bora ya uongozi ili kuendelea kukijenga chama hicho kuanzia ngazi za chini.
Tuwachague viongozi weredi, wachapakazi, waadilifu na wenye kukubalika kwenye jamii. Kamwe tusichague wala rushwa. Narudia onyo langu kuwa katika awamu hii hatutamsamehe mtu yoyote mwenye kutafuta uongozi kwa njia ya rushwa. Wametuumiza sana, lazima tufike mahali tuseme basi.
Mwenyekiti Dkt. Magufuli pia amewateua baadhi ya watendaji akiwemo Humphrey Polepole atakayekuwa katibu wa itikadi na uenezi, Rodrick Mpogolo atakayekuwa naibu katibu mkuu wa CCM Bara na Kanali Ngemela Eslomu Lubinga anayekuwa katibu neki siasa na uhusiano wa kimataifa.
Mimi niwatakie tu kila laheri viongozi wapya waliochaguliwa katika chama hicho, lakini baadaye nitasoma maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Lakini kwa sasa tupate mapumziko kidogo, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.